Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanamke ambaye Harmonize ameahidi kuunfollow watu wote au baadhi ya watu kwenye akaunti yake ya Instagram kwa sababu yake yeye.
Sawa sawa. Kwa amemwona she's the best kuliko yeyote. Siwezi nikaendelea kukaa na watu ambao hamna msaada. Mara nimekufollow Wolper unanisaidia nini? Mara nimekufollow Mondi nini? Kwa akaanza kupunguza watu, akapunguza.
Harmonize anasema nampenda kila mmoja popote ulipo,
Sawa.
lakini usijihisi sikupendi wala sikuheshimu nitakapokuwa ni follow, kwa sababu nataka nimfollow mwanamke wa maisha yangu.
Kumbe kwa jibu hilo tu ni tosha, yeye bado na Diamond, anampenda Diamond. Sema tu ameamua anataka tu kumfollow mwanamke wake wa ndoto zake na maisha yake yote.
Anataka kumfollow mwanamke wa maisha yake, ndo huyu anajiita Brian_TZ. Tumetoka kukuletea hilo swala kwamba why ajiita _TZ wakati ni mzungu, tukasema huenda anaweza kuwa wazazi wake labda wamechanganya uraia, mwingine wa huko Mambela lakini mwingine ni wa Bongo, au Harmonize labda,
Au Harmonize ndo alimwambia hivyo afungue kama Sara_TZ na hiyo itakuwa Brian_TZ, yani TZ ziwe za kuzidi yani pale, kwa sababu Sara alikuwa anaitwa Sara_TZ.
lakini Sara, lakini mzazi wake si mwingine ni wa hapa Bongo.
Si ndio labda naye kwamba ili tufananishe sasa, yani tusisumbuke kujua mimi waga napenda labda nakuta hata Sara pia Harmonize nilisema kwamba oh, kipindi wamekutana fungua account hiyo hivi na hivi na hivi.
Anasema alikuwa anajiita Sara ndo Konde Gero.
Kwa hiyo akamwambia badilisha hivi. Basi hivi ndio hapa naye anajiita Brianna.
Anajiita Brian_TZ.
Okay.
Mwenyewe Brian_TZ. So huyu hapa mdada bwana ni mdada fulani hivi mkali lakini.
Yeah, actually mwanamke nimemwona ni mzuri, she's so beautiful at all. Yani sisi wazungu tukiwa tunasifia vitu lazima tuseme yeah, of course she's beautiful. Kwa hiyo Harmonize kiukweli kuna watu walikuwa wanasema kwamba oh, mwanamke Timzali, oh, ana madimples si ni nini ya mashavu kama ana manini mashavu yale kama dada yetu nani Hamisa Chuchunge, yale si tu shavu tukuvima kama Hamisa Mobetto.
Mashavu.
Nikamwambia mbona mtoto mkali huyu, wivu tu hapa na pale jamani.
Dada mkali sana.
Kalembo ni mwanamke ni mzuri lakini ni mzuri kimuonekano.
Dada mkali sana. Mzuri.
Alafu huyu sio mzungu huyu.
Kwa nini?
Huyu atakuwa ni hata watu wa Brazil huko.
Watu wanasema mara sijui anatokea Australia. So kama hapa hivi tena kuna nani tena hapa kwa alikuwa Australia huko. Tutakuja tutuelewa, tutakuja tuelewe. Kila kitu kitawekwa wazi.
Kwa sababu unajua yani jinsi hivyo rangi moja makini sana kama mtoto kakaa.
Nani huyu mdada bwana, kutokana na shape lake kuwa kubwa. Huyu na Sara nani mnene? Huyu eti.
Huyo ni kidogo ana shape lakini
Lakini pia kutokana na shape lake kuwa kubwa, nataka niseme kwamba picha nyingi kalio liko nje.
Huyu mwanamke watu washaenda mbali wanasema kwamba ni full of surgery body, yani a body is full of surgery. Watanzania washaingia kazini na wasema kwamba the whole body is full of surgeries, yani kizungu zaidi. Yani mtoto kafanya surgery za kuzidi. Sisi hatujui kwa sababu na mtu ukisikia hivyo alafu ni mzungu naamini, si wazungu of course. Lakini ka huyu mzungu pia anaweza kaja huku Bongo akampenda Jux, inawezekana. Akampenda Alikiba, inawezekana. Harmonize usijidai nimepata chombo alafu akafika kwa kadata kwa Barnaba. What's man ni nani yule? Yule Barnaba Classic Music baby. Nimemwelewa. Sasa akachukuliwa huko hata na Lieji Baba. Kaa kwa kutulia sana. Watu trust nobody, hata Mwijaku. Sio kuamini tena kwa mke wako.
Lakini kusema kweli amejaa.
Ya, yuko vizuri sana. Yuko vizuri mtoto kabariki, mtoto kabarikiwa na mpanyonge akikata.
Atendende namba tendenge na katangara.
Mtoto yupo vizuri sana. Harmonize, hongera sana kwa kizungu nasema kama congratulations brother, kwa sababu umejitahidi sana na unaendelea kutuzilisha kuunganisha dunia. Tanzania tuende global. Yani ndugu wa Sara wanakufahamu shemeji kule kwa kina Sara huko nini wanakufahamu shemeji, lakini shemeji pia sisi umechukua mtoto mwingine. Tutafika kule one day mtapata katoto na huyu mzungu wetu, alafu katagombea katakuwa rais kama Obama tu hivyo kutoka Kenya akawa rais wa Marekani, na sisi Harmonize one day atatusaidia kupata ka kiongozi wakubwa kwa dunia.
Kwa hiyo watu wanasema huyu ni fulu.
Full of surgeries, yani mwili umejaa surgery, ametobolewa kila kona mpaka ulimi ni fake. Ni hatari sana.
Anasema hizi nguo zake na zenyewe. Nani?
Si uzungu mwingi. Yani hapa, yani kwenye swala la nguo mzungu amevaa hivi sasa amejiachia, hata sio kulaumu kwa sababu ni culture, ni nature yao, yani ni vitu ambavyo wenyewe wakija huku Tanzania akija tu Tanzania anasema, "Hey, mbona nyinyi mnavaa hivi?" Anakutana na watoto wa Kiislamu wajipiga ushungi nini afu majuba ya kuzidi. Anasema, "Mbona nyinyi hivi? Mbona huku kuna joto sana lakini mtu amejitanda ushungi wa kuzidi?" Ndio maisha yetu sisi wa Afrika tunajistiri. Wazungu wao pia full kujiachia mabata kama yote, lakini Harmonize ukimpeleka huyu, umpeleka kwa mama kule Mtwara kule ndani ndani Chitoholi. Wanakosema wewe unapikia kuni, si atakimbia.
Hamna. Alafu Sara alisema kwamba Sara alisema Harmonize alisema yani Sara baada ya kufika kule Chitoholi akasema kwa nini tusiishi huku?
Ya, wazungu wako hivyo. Wazungu wanapenda ile sehemu ambayo hakuna hivyo. Ushaonaga wazungu wanaishi mla msituni, katikati ya msitu, amejenga nyumba. Wanapenda ule hawapendi hii noise population, hii noise pollution, si noise pollution. Ile noise kelele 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 ile. Hawapendi wazungu. Kwa hiyo wanajiweka mbali sana. Nilikuwa kusema nini? Population.
No noise pollution.
Kwa hiyo maana hawapendi wenyewe, hawapendi kelele kelele ile. Kwa hiyo wanapenda wakae sehemu ambayo ni tulivu.
Sawa.
Wakasema kwamba tukijenga nyumba hapo itakuwa vizuri. Lakini sasa huyu mtoto usijua naye pia yule alikuwa ni Sara, huyu ni Briana. Kwa hiyo Briana yeye akasema kwamba hapana, mimi siwezi nikaishi huku. Na huku ni wapi? Nakuta mama na kachungu nini kana miaka ya kuzidi.
Alafu mtoto mwanangu anaruka mpaka soti.
Hapo amepambana. Jeshi atapigwa vya kuzidi. Mtoto yuko vizuri sana. Sio mbaya.
Mtoto anaruka mpaka jeshi. Naleti anaruka. Mtoto anaruka kama nali mbona kuna mwingine tena hapa amemkumbatia tena security wa kule Marekani.
Huyo ndo mpenzi wake huyo. Mpenzi wake kabla hajampata Harmonize.
Seti. Sema yuko vizuri. Huyu mnene mnene aliyepiga naye picha kwenye nali katikati kama ya bahari bahari hivi, mnene huyu bonge. Itakuwa ndo mama yake. Inaonekana wote wana miili yote.
Labda shoga yake. Labda shoga yake.
Huyu mtoto ni wa Australia kwa sababu naona anaspendi sana Australia. Toka mwaka 2017 yuko Australia hapa.
Alikuwa chuo.
Hmm?
Alikuwa chuo hapo alikuwa anasoma. Alikuwa chuo huko anakula maisha huko. Kwa sababu amemaliza na kukutana na jeshi. Harmonize kama Harmonize. Sisi tunakutakia kila heri bana, iseme mlete mtoto bana tumuone, akutane na wambea wa Tanzania, watoto wadogo lakini umbea umewajaa, wamvuruge akili, waanze kumtumia mavideo ya Sala mara Kajala mara nini, alafu mwisho wa siku ondoke. Mara unafika tu hivi pap airport unakutana na yule mzee anakudai deni la nyumba, Harmonize anakuweka ndani. Kwa hiyo mtoto anachanganyikiwa.
So, hey, jamani. Huyu anadaiwa.
Ni stili mzee, ni stili tutaongea. No! Kwa sababu naye kazi kajuaje kale?
Kwa sababu mzee anaongea Kiingereza tu.
Kajuaje sana kale.
Maana yule mzee atataka.
Au Harmonize kajificha huko kaamua kukimbia deni. Kwa sababu anaogopa akifika hapa atachezea pingu.
Hatari hatari.